Na nilisema tunataka kuangalia vitendea kazi vya huyu ambaye alishuka kwa ujinga wake kutoka mbinguni. Maana alikuwa mbinguni akashuka kwa ujinga wake akatengenezewa dampo, kwa sababu alitaka kuleta dampo kule mbinguni. Mungu akasema madampo huwa yakai ndani, madampo huwa yanakaa nyuma ya nyumba, tena kwa kukata upepo. Upepo kama unatokeaga huku, hatuweki dampo. Kule kijijini mahali pengine sio Makanya. Makanya naona upepo hauna mwelekeo, unaenda kokote. Lakini kuna maeneo mengine kama kule kwetu, kwenye kipindi kama hiki upepo hutokea mashariki na unakwenda magharibi. Sasa kule kijijini huwa hawajengi vyoo mashariki. Vyoo vya kijijini si mnajua? Si mnajua nyie? Hatuchimbwi tuwe tushimo mashariki. Maana wanajua nyakati za jioni huwa kunatulia, kuna hali fulani inaweza ikatokea ya harufu mbaya. Kwa hiyo choo kijijini kikichimbwa kwa ukanda wetu kule kinachimbwa magharibi, ili upepo ukija upitie ile harufu uende nayo huko, sisi huko tubaki salama. Sasa shetani akataka kuchimba dampo mashariki kule mbinguni. Mungu akasema utaniletea harufu mbaya. Kwa hiyo sasa badala yake na kuweka nyuma ya nyumba. Akachimbiwa kuzimu, akashushwa huko. Sasa katika kushushwa hakushuka peke yake. Alishuka na Makata, alishuka na Maimuna, alishuka na Sharifu, alishuka na majini mengi kwa majina yao. Ukiona wanaitwa kwa majina ujue ni vyeo vyao. Lakini majini ni wengi, wanachukuliwa kwa kundi lao majini, lakini wana vyeo vyao. Ukisikia Maimuna ana cheo chake kama Maimuna na ana kazi yake, sitaisema hapa sasa hivi. Ukisikia Makata ni jini, lakini ana cheo chake. Ukisikia Sharifu, ukisikia Vibwengo na majina mengi ya majini ni vyeo vya kwao. Sawa na ukisikia Gabrieli ni cheo cha malaika, sio tu jina, ni cheo Gabrieli. Ukisikia Gabrieli maana yake tunazungumzia mjumbe kutoka mbinguni kushusha baraka kwa wanadamu, ni cheo chake. Tukizungumzia Mikaeli tumezungumza kamanda wa vita, yule ambaye makanya wakisema tunahitaji kundi la Mikaeli, anakuja Mikaeli. Na hawa malaika kazi zao pia zinatofautiana. Kazi anayoifanya Gabrieli sio kazi anayoifanya Mikaeli. Na ndio maana unaona kwenye kipindi cha Danieli, Gabrieli alitumwa kuleta majibu kwa Danieli. Alafu wakuu wa anga la Uajemi, yani wakuu wa anga la Makanya, wakamzuia siku ngapi? Siku ngapi? 21. Alafu Mungu akasema Mikaeli, nenda kamsaidie Gabrieli. Kuna namna yake. Ukigusa wenye uhai wanne umegusa cheo, ni kundi la malaika, hata kwa kuwasoma kwao. Kuna wakati mwingine nilikuwa nashangaa hawa wenye uhai wanne ukiwasoma wana macho kwenye mabawa, yani huku hivi wana macho, na huku wana macho, na huku wana macho, na huku wana macho. Kwa hiyo ni walinzi wa madhabahu.
ya mbinguni. Hakuna fui. Maana yake wenye uhai wanne wakisimama, akifanya hivi ujue anaona chini. Akifanya hivi macho ya hapa anaona chini. Sasa hageuki huku, na huku anaona. Alafu akiangalia huku anakuona wewe, lakini na huku nyuma ana macho. Ndivyo walivyo wenye uhai wanne. Ukiwasoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo, ni kama wanatisha fulani hivi. Wanatisha, lakini malaika hao nao ni kundi lao na vyeo vyao. Ukiwashika wazee 24 na wenyewe ni kundi lao, ambao wao hawana kazi ya kupambana na yeyote. Wao ni ibada tu. Wao ni ibada tu. Na hawa ndio walioshika nafasi ya Lucifer. Baada ya Lucifer kutoka kule mbinguni, wao wakashika nafasi ya Lucifer. Sasa hata sasa hivi ninapoendelea kuhubiri, wao kule mbinguni wanainama, wanainuka, wanaimba wimbo gani? Wastahili Bwana, unastahili Bwana. Wanainama, wanazitupa taji zao. Hakuna usiku, hakuna mchana. Hizo ni kazi zao. Sasa huyu jamaa aliposhuka, ndio nataka tuviangalie vitendea kazi vyake, alafu tujue namna ya kupambana naye kwenye vitendea kazi vyake. Alishuka na malaika waliokuwa sawa, wazuri, na inawezekana kwa upande wa Gabrieli walichukuliwa, inawezekana kwenye upande wa Mikaeli walichukuliwa, na vitengo vyote vya malaika wa mbinguni walichukuliwa. Na ndiyo maana hata mapepo na majini na mashetani yote yana utendaji wa kazi tofauti. Kuna wengine ni majizi tu, majizi tu. Nafikiri hayo ndio yalichukua kitengo cha Gabrieli, kwamba ili yawe yanaenda yanaiba mahali fulani, yajidai kama ni wajumbe wanaoleta baraka kwa wale wanaomcha shetani. Kwa hiyo yako hapo. Kwa hiyo kuna mashetani, kuna majini, majizi tu, majizi tu yako kwenye eneo la chuma ulete, ni majizi tu. Na kuna majini mengine ni kazi yake mauaji tu, mauaji tu. Likitumwa hapa, nenda kaue, linaondoka sasa hivi, linaenda kuua. Maana hayanaga akili, hayanaga akili. Jamani, haleluya. Katika hayo mavitengo ya mashetani yalikuja yana uzao, yameendelea kuzaa leo hapa duniani, mbali na yale tu yaliyoshuka kutoka mbinguni kwamba yameasi, lakini hata sasa shetani anaendelea kuzaa kupitia uzao wa wanadamu. Sasa mpango wake shetani anautimizaje kwenye maisha ya wanadamu? Nataka tuangalie. Wewe ambaye umepata kitabu hiki leo, nitasoma kwenye kitabu. Ufungue tu ukurasa wa 8. Wewe ambaye tayari umekipata, fungua ukurasa wa 8. Mahali panasema hivi, shetani anavyotimiza mpango wa uongo. Kwa nini iwe anatimiza mpango wa uongo? Kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo uongo. Na kwa kawaida waongo watakuwa wanajua kama uko hapa ni muongo na umebobea kwenye uongo, utakuwa unaijua hii sentensi ninayotaka kuisema kwamba hivi, ili uwe salama kwenye uongo wako usisutwe, lazima uwe unakumbuka kila ulichodanganya jana.
Ili ile kazi ya uongo iwe nzuri kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu walichagua uongo ni staili ya maisha. Yaani unampigia simu anasema, "Halo, halo, uko wapi?" Niko Same, lakini uko Makanya. Unanielewa eti? Lazima uwe unakumbuka kwamba jana nilidanganya nini, ili usije ukakosea kudanganya. Maana ukikosea kudanganya tayari utanaswa. Mbona jana alisema hivi na leo anasema hivi, huyu ni muongo. Utaanza kufuatiliwa. Sasa sijafundisha ili uende kutengeneza namna ya kulinda uongo. Leo nataka kuzungumza jinsi shetani anavyotimiza mpango wake wa uongo, kwa sababu ni lazima utimie, maana yeye amejiweka kwenye uongo. Anatimizaje? Hapa kwenye kitabu changu, ngoja nisome leo maandiko niliyoandika hapa kwenye kitabu changu. Nasema mpango wa uongo wa shetani anatimiza pale anapoweza kutoa kafara za watu. Moja, wanyama; mbili, na ndege. Kwa hiyo mtu anapotoa sadaka nyingi za dunia kuwa kafara, anapata nguvu anazopewa na mapepo ya kishetani. Mtu yule anakuwa na mapepo mengi yanayoenda kila mahali kuiba na kumletea aliyejitoa kwa shetani sadaka za damu ya watu. Kwa njia hiyo shetani anajipatia watu wengi, anatoa ndagu. Sasa huku unaweza usijue hili, lakini nilikuja mahali fulani kule Tanga, wakaniambia kwenye hapo unaweza ukasema wanatoa kopero, sijui kopero, sijui ni kopera, ni kopera. Pameeleweka vizuri, kopera. Na ukanda huu mtakuwa mnajua makopera, na kama hamjui makopera ni nini, ni mtu anayetaka utajiri kwa njia ya ushirikina. Anaambiwa mtoe mtoto wako. Akishatoa mtoto wake anakuwa kopera, anakuwa jini la wizi. Jamani, haleluya! Nataka tuviangalie vitendea kazi, si ndio? Ili ujue namna kama Roho Mtakatifu atakushuhudia kuingia kwenye maombi ya kupambana, upambane na hiyo nguvu, maana inaanzia kwenye familia, inakuja kwenye jamii na inahama inakuja makanisani. Sasa kwa kuwa sadaka ya damu, anasema shetani anajipatia watu wengi wanaotoa ndagu au makopera au kafara kuwa sadaka ya damu. Ole wao watu watendao machukizo hayo. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 106 mstari wa 37 na 38 anasema hivi, Biblia inasema hivi: naam, waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi katiwa unajisi. Na hiki ni kitendea kazi kikubwa sana. Nisikilize kwa makini. Hii sadaka za kafara ambazo zinatolewa na wachawi na waganga wa kichawi na wale waliojiweka kama watatajirika kwa njia hiyo, hii kwao ni silaha kubwa sana, inafanya kazi, ni kitendea kazi kwao kinachofanya kazi. Wanachokiangalia ni kumkosanisha mwanadamu na Mungu wake. Na ndiyo maana ukiangalia kwenye madai ya Mungu kwenye mstari huu wa Zaburi chini anasema hivi: waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi. Maisha ya watu wa Makanya Yakitiwa unajisi kwa sababu ya kitendea kazi cha shetani ambacho kinaitwa kafara, yakitiwa unajisi, kunakuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu unajua unajisi ni harufu mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu wengi sana wanatengeneza mazingira ya kumcha shetani hapa Makanya na wanafanya kazi hiyo, na wengine ni wachawi, na wengine ni waganga wa kichawi, na wengine ni wale wanaotaka kujaza maduka yao, na wenyewe wapo, wapo, mnisikie, na wenyewe mpo, wapo, wapo, nasema wapo, mnisikie. Wanapofanya vile, Mungu anasema ni Mungu, sio kadhea. Mungu anasema nchi inatiwa unajisi. Sasa shikilia kile kipengele cha unajisi. Kipengele cha unajisi kwa dhambi ya maeneo kina uwezo wa kumfanya hata muombaji usiombe, kwa sababu Mungu analalamika kwa sababu ya Makanya, wachawi wamezidi. Mungu analalamika kwa sababu ya Makanya, watu wa kafara za watoto wao wamezidi. Mungu analalamika watu wa kafara za kupandishwa vyeo vya kichawi wamezidi, wamekuwa wengi. Sasa nchi ikitiwa unajisi, nchi ikitiwa unajisi, Mungu sana sikia harufu mbaya, lazima atokee mtu atakayeomba rehema kwa ajili ya eneo la Makanya. Hiyo ndio namna ya kupangua hii kitu. Lazima atokee mtu atakayeingia kwenye maombi aseme, Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya wachawi wote wa Makanya wanaosababisha Mungu uchukie hata uipige Makanya. Tunaomba rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania ambayo wako watu ili awe kiongozi wa serikali au wa chama wanatoa kafara, na wenyewe wapo, wapo, sema amina, wapo. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia hivi, unaona hiki kipindi cha uchaguzi, vipindi vya chaguzi, kuna watu wanaenda mahospitalini wanaomba miili ya marehemu, wanalala nayo, wanafanya tendo la ndoa na maiti ili atie unajisi mahali, apate kibali cha shetani cha kutia unajisi mahali fulani, alafu anawaroga watu nafsi zao. Kwa hiyo akifika tu mahali ni mwanasiasa huyu analitaka labda jimbo la Makanya analitaka, anafika tu anasema, unajua nitawaletea maji ya mabomba yamejaa maziwa, mtaanza kukinga maziwa, unatoka ndani unakinga maziwa freshi, unaingia ndani kuchemsha, unashangilia, hey! Maji yenyewe ni shida, maziwa yanatoka wapi? Jamani, haleluya, wapo. Kwa hiyo kwenye eneo hilo panatiwa unajisi, sio Makanya tu, inaweza ikatiwa unajisi nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu wanaotaka kujinufaisha kwa nguvu za giza ni wengi. Eneo hili kama wakikosekana watu wanaoweza kuipangua hii roho katika ulimwengu wa roho, wote tunaweza tukajikuta Tunaishi kwenye nchi iliyonajisiwa kwa sababu ya sadaka za damu, kwa sababu ya kafara za wanadamu, kwa sababu ya kafara za ndege, kwa sababu ya kafara za wanyama. Mtu anatumwa, nenda kachinjie kuku njia panda, ile ni damu. Damu inapomwagika ambayo shetani anakuwa ametengeneza mazingira ya kufanya kitendea kazi kwenye eneo la makanya, makanya ndiyo inayoharibika. Kwa hiyo hii ni dhambi, hii ni unajisi, sio wa kwako wewe, lakini unaweza ukawa ni unajisi wa anga unaloishi wewe. Anga unaloishi wewe, kuna maanga mengine ukifika pazito pazito. Waombaji wakiingia wakisema kanisani tunataka kutengeneza vikundi vya maombi, nisikilize kwa makini, wataomba wiki moja wakiwa salama, wiki inayofuata wameshagombana kwenye maombi, wanapambana. Kama hawajapambana wao kwa wao, wameshaweka vikao vya kuzungumza vibaya mchungaji wao, wanamnena vibaya, yaani mchungaji bwana, hivi mchungaji hajitambui, tayari wameshatekwa. Kwa nini? Kwa sababu anga lile, wasipoangalia waombaji hawa, limenajisiwa na sadaka ambayo anasema walipozimwaga zile sadaka nchi ikatiwa unajisi. Mimi nimeona waombaji wengi wamegombana makanisani. Nimeona vikundi vingi vya waombaji makanisani ndio wasengenyaji. Wasengenyaji, yani wamevamiwa mpaka wamekuwa wao ni milango ya shaba, hawaruhusu kanisani mtu kuingia. Upo kanisani. Mtanielewa tu. Waombaji. Hata juzi nilisema, yani mchungaji mimi eti kanisani kwangu eti naweka mwenyekiti wa maombi, we mwenyekiti wa maombi mwenyewe nikikushtukia na kufuatilia. Maana wakati mwingine huyo huyo mwenyekiti wa maombi ndo atapigwa vita mpaka atekwe. Akishatekwa makonde yanarudi kwa mchungaji. Kwa nini? Kwa nini? Unajua anga lile ambalo tunaishi ili tuendelee na maombi, kuna kitu gani kimetolewa? Kuna jambo gani limekama? Mahali unakuta pazito pagumu. Waombaji naomba Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Tutakutana kesho, sawa eti? Mmeomba wapi? Hatujaomba. Sasa hii ni kitendea kazi kinachofanya kazi. Jamani, amina. Sasa kuna aina za kafara ni nyingi sana, siwezi kuzisema zote. Nataka niseme kidogo chache, alafu nikuonyeshe uzao wa shetani jinsi anavyoendelea kuzaa hata leo. Aina za kafara. Ya kwanza, sema moja, msukule. Msukule, sema msukule. Na hata humu wamo. Wamo. Na juzi tulisema malaika wawafungulie wakimbie mbugani mbali kabisa. Tena tu, na wakati mwingine tutaingia kwenye maombi, wakawe wakali sana, wawapige mabosi wao kwa sababu ni watu, na mengine waliyachukua yakiwa na nguvu, yawapige kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Sasa msukule ni nani? Msukule ni mtu kabisa ambaye anachukuliwa na kundi la wachawi, anabadilishwa, anafichwa, anabadilishwa kutoka kuonekana hadi kutokuonekana kwa mazingaombwe. Wananisikia? Ni mazingaombwe tu nyie. Wakishamchukua ni mtu kabisa, wanamchukua kama nilivyosema juzi, Wanakubadilishia, aidha wanakuwekea nguruwe, wanakuwekea mbwa, nyani au msukule mzee waliyemchukua akiwa kijana akazeekea mikononi mwao. Wanamchukua akishakaribia kufa wanamleta kwa jamii, alafu wewe unaona ni kama mtoto wako anaugua, akishaugua anakufia hapo, wewe ndio unaenda kuzika mtoto wako. Wanabeba wanakuletea msukule. Jamani amina, jamani amina. Siku moja nilishawahi kutoa ushuhuda mahali fulani. Kuna mahali tulienda tukakuta hali ya namna hiyo, hapafai, ni huko Ulilwansimba. Sasa tukawa tunaomba, nikasema hivi, mwaka huu si kwa kweli, si unajua wachawi hawazikagi misukule yao, lazima itazikwa tu na jamii, wanairudishaga kwenye jamii, ila wanamrudisha anakuja kufa, alafu mkazike. Sema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe, ila mnazika msukule. Siku moja nikasema hatutazika misukule, misukule watazikwa na wachawi wenyewe. Tukaingia kwenye maombi, piga piga kwa jina la Yesu, piga piga kwa jina la Yesu, piga piga. Kumbe katikati yetu kulikuwa na kabinti kachawi. Kwenye familia yao walikuwa hawa wawili na wote tuliwakamata. Sasa kale kadogo kakakaa mahali fulani nyumbani kwao, kumepita njia hivi, kakao kamekaa hivi kanahuzunika. Mama yake anakamwambia, we fulani vipi? Anasema mama we acha tu. Nini? Si niambie, acha umbea. We acha tu mama. Mi niambie. Anasema yani huyu mchungaji Kavea huyu mchungaji Kavea mbaya sana. Kwa nini? Kila jioni ikifika wachawi wanapitisha misukule kwenda kuzika wenyewe. Maana chalanga chalanga ilikuwa imeingia mtaani. Wapigwe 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 wapigwe, wanapigwa kweli kweli, wanapigwa. Na hata hivyo sisi tunajifunza tu, hatujaingia kwenye maombi ya kusema tuingie kwenye maombi ili tujifunze maombi ya jinsi ya kuwakusanya na kuwatandika katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kwa sababu wanakuaga watu kabisa. Huyo ni moja, hiyo ni moja. Lakini namba mbili huwa ni wizi wa nafsi. Hiki ni kitendea kazi kikubwa sana cha shetani. Kama makanisa, kama wachungaji, kama watu waliookoka wakampa Yesu maisha, wasipofuatilia maarifa ya maombi, hakuna mahali tunatoboa. Wizi wa nafsi, hata sasa watu wanaibiwa. Na hii tunaweza tukasema hivi, kuna msukule aliyefichwa na kuna msukule anatembea, unamuona kabisa anatembea, lakini undani wake, uhalisia wake ameibiwa, hayupo. Na hata wakati tunaendelea na maombi hapa, unaona ukimwombea mtu usema ulikuwa wapi? Sema nilikuwa porini kabisa. Porini ulikuwa unafanya? Mbona tunakuonaga unatembea? Ah, wapi? Mimi nilikuwa porini kabisa. Unafanya nini? Ah, mimi nilikuwa nafanya 1 2 3. Hiyo ndio ujue ni kazi yake. Kafanywa nini? Kaibiwa nafsi yake. Imeenda kufanya kazi mahali fulani. Unajikuta usiku wewe mtu ambaye umeibiwa nafsi yako, unajikuta usiku ni mtu unayepambana kufanya kazi nyingi, unalima, umegonga kokoto, umefanya. Asubuhi unaamka mwili wote hoi. Hey, jamani, yani mimi nilikuwa nimelala lakini nimechoka kweli. Haujalala. Umepiga kazi za wachawi. Wachawi, sikia hiyo. Wanafanyisha kazi kwa nafsi. Wanaiba nafsi ya mtu. Wanafanyisha kazi kwa nafsi. We, kaa hapo. Kaa hapo kwenye kiti. Toka hapo. Wanafanyisha kazi kwa nafsi. Unafanya kazi kwa nafsi. Sasa hiyo unaweza ukapelekwa kwenye duka la mtu Kwenye duka la mtu ukapelekwa, yule kazi yake anaita tu wateja namna hii, kaa, kaa, njoni, njoni hapa, njoni. Wewe humuoni, wewe unasema tu mimi naenda tu kununua kule Hedaru. Yaani kile unachokifuata Hedaru na hapo Makanya kipo na bei ni ile ile, na inaweza kikawa na ubora kuliko kile unachofuata Makanya, lakini kwa sababu nafsi yako imeitwa, mimi napenda tu kwenda kununua Makanya, umeibiwa. Unakuta mtu mmoja mfanya biashara amejaza wateja na biashara ni ile ile, amejaza na watu wanasubiriana, subiri tafute change hapa, tutakusubiri hapa hapa, ila hapa kuna duka. Hujashtuka tu, hujashtuka tu. Mwenzako yule mtu aliyetengeneza mazingira ya namna hiyo, kabla hajafungua duka, anaingia anaanza kuzitafuta nafsi za watu. Mashariki wateja waje, kutoka magharibi wateja, anachoma vitu, moshi moshi moshi, ule moshi kama vile moshi unavyosambaa, uende watafute wateja kule, uende. Haya, anza. Alafu ana kitu chake hapa kinaanza kuita. Lakini unaweza ukashangaa yule mtu pale anaishi na watu wengine kama zezeta, wengine yani kwenye mazingira ya namna hiyo, anaita nafsi za watu. Mtapeleka tu katika ulimwengu wa roho umeibiwa. Hiyo ni sehemu ya nafsi. Kuna watu wengine ni walevi, hawezi kuacha kulewa. Yaani siku hana pesa hakuna kinachoendelea, ila akipata tu pesa anawaza tena, sio mahali pengine, kwenye baa ile ile, mahali alikoibiwa, mahali alikotunzwa. Maana unapeleka kipato. Wengine ni waganga wa kichawi, nisikilize. Wengine ni waganga wa kichawi. Ukiona mtaani kwako kuna waganga wa kichawi wengi, tena hata usite waganga wa kienyeji. Jamani, haleluya. Usite hata waganga wa kienyeji, huwajui tu, ni waganga wa kichawi. Unajua wanachokifanya wao pia, ili wapate wateja, huwa wanaiba nafsi za watu. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda kila njia panda, anatega kitu, anatega kitu kwenye visima kama vijijini, anamwaga vitu, anamwaga vitu. Ana uwezo wa kuzunguka mji mzima akamwaga vitu, alafu vile vitu ameviambia, akinasa huyu mtu, nafsi yake itamani tu kuja kwa mganga fulani. Unanasa kii, unasikia kama umeshtuka, umevamiwa, maumivu yanaanza, mara kabaridi, mara kanini.